Usajili ambao umeufanya Mwananchi, wachezaji wawili wa kigeni, huu usajili unaozungumziaje mpaka sasa hivi?
Tuna beki bora ya dunia, tumesajili beki bora ya dunia, shupavu kabisa, mtu ambaye anakaba paka dua yani. Yaani anakaba paka dua lenyewe. Kwa hiyo mkiloga, ukiweka uchawi anakaba, ukipiga dua ili mradi usifungwe, yeye yani ili mradi ushinde yeye anakaba. Yani ni mtu ambaye anakaba paka upepo. Ni baraka kabisa. Kwa hiyo tumesajili usajili mzuri na pia tumesajili watu ambao wenye profile na wanastahiki kucheza katika klabu kubwa kama klabu ya Young Africa. Kwa hiyo wamekuja katika klabu kubwa na wataonesha ukubwa wao. Tuna imani nao na pia engineer yuko imara sana, benchi la ufundi liko imara, wanajua nini tunahitaji na kipi ambacho kimepungua katika klabu yetu, na ndio hicho wanachotuletea kwa sasa. Tuna enjoy.
Beki kutoka Mali
Yeah, fundi wa mpira, anajua kukaba mpira, anajua ana mikimbio sahihi, anaweza akaanziwa mpira kuanzia chini, akapandisha timu na akachezesha timu. Sometimes anaweza akacheza kama namba 9, yani fresh na anachafua kabisa. Yeah.
Kennedy Musonda, top scorer katika ligi ya pale Zambia. Maneno yameanza kusema kwamba Yanga kama wamepigwa hivi kwa Musonda.
Yanga
Ukiangalia rekodi zake, ukiangalia wapo ambao wanakwambia Yanga kama mmepigwa, mmeingizwa chaka.
unajua tukisema tunaangalia records au tunaangalia namba, ukiangalia kwenye ubora, ukiangalia hata duniani, au sio bwana, namba zilizokuwa nazo Cristiano Ronaldo au tuseme alizokuwa nazo kwa sasa Haaland si tofauti na za Mbappe, unaelewa eh? Lakini Mbappe ndo mchezaji ghali duniani kwa sasa hivi, si unanielewa? Lakini tukiangalia namba sio ubora wa mpira, tunaangalia ufundi wa mpira, tunamwangalia huyu mtu ambaye amesajiliwa nini anafanya uwanjani. Sisi tunataka tumuone mtu anafanya nini uwanjani, na huyu tumemsajili kwa kuwa hana uwezo na anaweza kuchezea klabu kubwa kama Young Africans, na imani ataonesha kile nini alichokuwa nacho. Kwa hiyo hatuangalii numbers, tukisema tunaangalia numbers, kuna watu wana namba ndogo lakini wanafanya vizuri uwanjani, unajua eh? Kuna watu hawana vikombe, hawana magoli mengi, hawana nini, lakini wanakuwa bora uwanjani. Sisi tunataka mtu ambaye yuko bora uwanjani. Si unajua yeah. Tukipata mchezaji ambaye sahihi anafanya kazi ambayo ametumwa, kama ni beki basi anakaba, anahakikisha ulinzi langoni, goli haliingii. Kama ni golikipa basi anadaka shupavu kabisa, anahakikisha anatunza clean sheet zake. Ndo huyo ndo mchezaji ambaye tunamtaka sisi. Sisi hatuangalii namba alipotoka ni nini, tunaangalia anakuja kutufanyia nini katika klabu yetu. Waanze kuhesabu namba akiwa katika klabu yetu na watajua huyo ni nani.
Kwa hiyo wale wanaokuambia kwamba mmepigwa unawaambia nini?
Watulie, wasubiri, muda bado. Doze doze, mimi Uchebe wa Yanga nasema doze doze, watulie, muda bado ya.
Wawili wa kigeni, lakini wapo ambao wachezaji wa kigeni wengine ambao mmewatoa katika kikosi chenu, Makambo pamoja na Yacouba Song. Ukiamini kwamba ukiangalia usajili ambao mmefanya beki raia wa Mali pamoja na Mzambia yule, unahisi wataenda kuziba yale mapengo ambao wameondoka Makambo na Yacouba Song?
Sahihi kabisa. Ukiangalia Makambo, ukimwangalia Yacouba Son na wachezaji ambao walikuwa wanacheza vizuri, lakini kiwango chao kimeshuka. Kwa hiyo kwenye klabu sio lazima tu uwe tu unacheza tu au labda ubakie tu kwenye na usalie kwenye klabu kwa sababu tu wewe ni mchezaji wa Young Africans. Hapana, tunataka kile ambacho tumekusaini au kilichotufanya mpaka wewe tukuchukue ukae kwenye klabu utuoneshe. Kama hauna au labda kama kimepungua na sisi hatujaridhika nacho, basi tunabidi tuache nafasi uende, ili na wengine wenye uwezo zaidi waje kukava nafasi, na hawa waliochukuliwa ndio wenye uwezo zaidi ya kukava nafasi, na na imani watacheza vizuri na wataclear yale mapengo ambayo tutakuwa tumeyapata.
Wapo ambao wanaamini kama iwapo angeondoka Kambole na Bigirimana ingekuwa ni safi zaidi kuliko kumtoa Makambo na Yacouba Song. Wanakuambia kwamba Makambo na Yacouba Song walitakiwa wapewe muda zaidi kwa sababu kuna kitu walikuwa wanakionyesha. Lakini ukija kwa Kambole na Bigirimana, kwanza umri umekwenda, lakini pia hata nguvu za upambanaji uwanjani sasa hivi hakuna kutokana na walishafanya kazi kubwa zamani. Hii iko vipi?
Ukiangalia Nagel Bigirimana ni mchezaji mkubwa Newcastle ile Blaza ya Bravo kabisa, ametoka katika ligi ya Uingereza, ameshacheza club kubwa duniani ambazo ukiangalia katika hizi Simba na Yanga wachezaji mmoja mmoja hawana profile ya kumzidi Bigirimana, ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo to me anaweza akabaki, na kwa sababu hatujampa nafasi. Unajua ukimlaumu Bigirimana kwa sasa hivi itakuwa bado mapema sana, kwa sababu toka aje hana dakika nyingi uwanjani, hajacheza mechi nyingi. Kwa hiyo kiufupi tumpe muda, Tuone nini anafanya, na kama amesalia basi itakuwa viongozi wameona ni nini alichokuwa nacho na bado anaweza kutupa ofa ya kile ambacho tumemwamini. Kwa hiyo tumwache kwanza abaki, kama wenyewe benchi la ufundi wameona huyu akibaki anaweza kutusaidia sehemu fulani, basi tutamwacha kwanza tumuone, maana ukisema hajui mpira, kiwango kimeshuka, hajapewa nafasi. Utasemaje mtu ajui mpira kwa sababu acheza dakika nyingi, hajapata nafasi ya kucheza mechi mwanzo hadi mwisho, mechi nyingi hakuna. Tunamuona tu muda wote akiwa kwenye benchi, akiingia dakika chache kama 30 15 mpira umeisha. Kwa hiyo tumpe nafasi, mtu atafanya vizuri, tuna imani. Yeah.
Metacha Mnata amerudishwa tena katika kikosi cha Yanga, ameomba msamaha wananchi. Ni mchezaji ambaye inasemwa hakuondoka kwa uzuri katika kikosi cha Yanga. Wananchi mmempokea Metacha?
Metacha tumempokea vizuri kabisa kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza hana hekima. Unajua kuteleza sio kuanguka, na pia mtoto akiunyia mkono sio lazima ukate, itabidi uoshe ili madi maisha yaendelee. Kwa hiyo sisi hii Yanga ni club mama na ndo club kubwa Tanzania hii. Kwa hiyo wachezaji kama wale pia wana appreciate kucheza Yanga, wanatamani kucheza Yanga. Kwa mtu anapoondoka pia lazima asikie uchungu. Karudi kwenye klabu, kaomba msamaha, tumemalizana naye, tunampa imani atufanyie makubwa zaidi.
Mnategemea Faisal aombe msamaha naye?
Ikiwezekana, ila asipokuwepo fresh, akiwepo fresh, yani ukiwepo usipokuwepo, sisi tunacheza mpira na matokeo tunapata. Hatuvai jezi nyeusi, hatuna Faisal, point 3 muhimu. Yeah. Hatushindi magoli mengi pia. Yeah, ila tuna clear zile point 3. Issue ni point 3 muhimu na kuchukua ligi yenyewe basi.
Kwa kifupi, zungumzia usajili wa mtani wako, wachezaji watatu wa kimataifa, Saido Baleke pamoja na yule mwamba ambaye anaitwa Sawa Dogo. Usajili wao umeuonaje mwananchi?
Ni usajili wa kawaida. Unajua huo tunauita usajili mbambamba. Maana ukiangalia kwa wachezaji kama hao aliosajili Simba, aliosajili Simba mtani wangu, ni usajili wa kawaida sana. Unajua ukiangalia hata profile zao ni za kawaida kwa sababu sisi tuna watu paka kutoka Newcastle. Kwa hiyo hauwezi kututisha sisi, utuletee mtu kutoka Premier League, utuletee hapa, utuletee mtu kutoka ligi ya Ufaransa wapi, tuletee hapa. Lakini kama huna watu hao basi hujatuzidi kitu. Tambua tu bado anacheza, lakini sisi hatupo kwa ajili ya kucheza, na engineer yuko serious sana, na ndio maana unaona anashusha vyuma tu. Yeah, anashusha vyuma. Kuna mabeki wanakaa hadi vivuli mzee. Yaani hatuongei sana ila tutaona uwanjani. Yeah.
Wanakuambia kama Simba wamewapiga hivi kwenye usajili, wamechukua wachezaji muhimu wale kuziba. Wapo ambao umesikia baadhi ya malegend waandishi wa michezo wanakuambia kwamba Simba kweli ni professional, inafaa kuigwa kwenye usajili ambao wameufanya.
Unajua kwanza vitu vingi vinachekesha sana. Unajua kwanza kila timu ina scout wake, na kila scout anapotumwa kuchukua mchezaji sokoni huwa anaangalia kile ambacho anaangalia ile gap alokuwa nalo katika timu yake. Kwa maana hiyo ukiangalia Simba gepu lao na wachezaji waliowachukua kama ni sahihi kwao inawafaa wao. Lakini sisi wachezaji tuliowasajili tunameona mapungufu yetu kwa wachezaji wa ile namba zile, na mapungufu yetu yapo katika wachezaji kama wale. Ndio maana tumewasajili wale ambao wanaenda kuziba pengo lile ambalo sisi tunalo. Kwa hiyo wao kiupande wao kama wameona wao wachezaji waliosajili ni sahihi, tutaona uwanjani na wajipange tu, kwa sababu hii stress zitaendelea, ni endelevu, kwa sababu engineer ni sio ndani ya uwanja, anamaliza mpira paka nje ya uwanja. Yeah.
Wanakuambia kwamba mmepigwa kwanza hapa, nyie mna Mayele, wao wamemchukua Baleke. Kwenye ligi ya Kongo wanakuambia msimu ambao Mayele yuko kule, Mayele alikuwa hakamati kwenye ufungaji dhidi ya Baleke. Sasa ligi na bato wamehamishia hapa Tanzania. Baleke ambaye alikuwa anamkimbiza kule kwenye ufungaji Mayele.
Kwanza natakiwa uulize alivyochukua yeye ufungaji bora kipindi Mayele yupo, alichukua mfululizo? Alishawahi kuwa alivyochukua mwaka huo, alishawahi tena kuwania tena, yani kuwania nafasi hata nafasi ya pili kuwa anawania tena mfungaji bora?
Inasemwa Mayele alimkimbia akaona aje Bongo Yanga.
Hata kama Mayele hayupo, je, aliyokuwa nao alifikia hata nafasi ya pili tena kuwania tena ufungaji bora? Hizo ni upepo tu kama wanavyoona wachezaji wengine. Unajua unaweza ukaja sehemu ukapambana, lakini usipambane sana na ukawa bravo kabisa, yani ukaonekana bora kabisa, sio unanielewa? Lakini unaweza ukaja sehemu na ligi ikakukataa. Sasa kama yeye ni bora na anajiona bora wakati wote, kuna Mayele hapa, yupo hapa, ameshawania kiatu msimu uliopita, ikawa sio bahati nzuri kwake, wakapishana Na alama ya goli moja akachukua George Mpole. Msimu huu ndo kinara wa mabao mpaka dakika hii, na hii tunaenda raundi ya pili ambao tunamaliza mzunguko na kumaliza ligi kabisa. Na tunatarajia kuona hat-trick kama tatu hapa zinakuja, au ukiachana na hii ya leo ambao anaenda kupiga hapo. Si unanielewa? Kwa hiyo apambane, kama anaweza kujikaza zaidi tutamuona uwanjani, na kama anaweza mpira hataki maneno maneno. Sisi Yanga hatuna mbambamba, sisi tunafanya kazi, na ndio maana tunashusha vyuma tunaweka chuma, tunatoa chuma tunaweka chuma. Profile kubwa, wachezaji wakubwa, timu kubwa, club kubwa, viongozi wakubwa.
Bwana Uchebe, shukrani.
Nashukuru sana.
Asante.
Poa.